Pale nchini Libya, Tripoli pale. Sasa safari imekwisha anza kwa taarifa ambazo zipo ya kuja nchini Tanzania na kufanya maandalizi ya mtanange wa marejiano dhidi ya kikosi hicho cha Waarabu Al Hilal Tripoli.
Ndio. Na nasikia hakuna mapumziko. Yaani ukishuka kwenye ndege moja kwa moja kambini.
Hakuna kwenda kuona familia Mbweni au?
Hii hatari.
Sasa kwenye line tumemtafuta hapa meneja wa habari na mawasiliano ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmedally aweze kutuambia.
Ndio.
Bwana Ahmed, uko live, mko wapi kwa hivi sasa Simba nyie kurejea nchini Tanzania? Tuambie bwana.
Ya, tumeanza safari hii leo ya kurejea Dar es Salaam. Tumeshatoka Tripoli, sasa tupo Uturuki tukisubiri kuunganisha ndege ambayo safari yake inatarajiwa kuanza majira ya usiku kwa majira ya saa 4 na tutafika Dar es Salaam majira ya saa 9 alfajiri. Moja kwa moja vijana wataelekea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Ahli Tripoli.
Tutarajie kitu tofauti na kile ambacho tulikiona Libya,
Ya, tutegemee kitu tofauti sababu ile ilikuwa ni mechi ya ugenini, ilikuwa ina approach mbili tofauti. Approach ya kwanza ilikuwa ni kupata ushindi, ikakosekana. Approach ya pili ikawa ni kuzuia tusifungwe, ikafanikiwa. Kwenye mechi ya nyumbani approach ni moja tu, approach ni kupata ushindi, sababu mechi hii sisi kwa upande wetu hatuna option nyingine zaidi ya kupata ushindi. Tofauti na wao wenzetu, option ya sare, kwa mfano sare ya 1-1 inawavusha kwenda hatua ya makundi. Sisi option pekee katika mchezo huo ni ushindi tu. Sasa kama option uliokuwa nayo ni ushindi, maana yake lazima uingie kumsakama mpinzani wako, kumpelekea moto kweli kweli, ili kupata ushindi kwenda hatua ya makundi.
na unaona linawezekana hilo kwa namna ambavyo ulivyowaona wapinzani wenu?
Ya, inawezekana kwa namna ambavyo nimeiangalia timu yangu, namna ambavyo imecheza, namna ambavyo imeonyesha ubora wa hali ya juu katika mchezo wa kwanza dhidi ya Ahli Tripoli pale Libya, ni dhahiri shahiri ya kwamba mechi ya marudiano tutakwenda kufanya vizuri sana.
Lipo ambalo mmejifunza?
Ya, kwenye hatua kila siku lazima ujifunze. Tumejifunza mengi katika mchezo huu, lakini kikubwa ni namna gani unakuwa na discipline ya kucheza ugenini na namna gani unakuwa na discipline ya kucheza nyumbani.
Kuna matukio kadhaa yaliripotiwa kutokea huko kwa namna moja ama nyingine, yapo ambayo yamewaathiri.
Hakuna ambalo limetuathiri, watu wote wako salama, na sisi kama Simba tumechagua kutojikita zaidi katika hayo. Madhali tumetoka salama, basi mamlaka nyingine zitaamua kufanya, maana kila kitu kimeonekana dhahiri shahiri. Sisi tumejikita zaidi kwenye kuangalia namna gani tunapata ushindi katika mchezo wa marudiano. Hiyo ndiyo pointi ya msingi iko hapo. Tupambane tunavyoweza, tarehe 22 twende makundi ya kombe la shirikisho.
Ni meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmedally, moja kwa moja tukizungumza naye kutoka pale nchini Uturuki ambako kwa hivi sasa nasubiri mweo waanze kuruka pale waje
Na ndio watakuwa wameshaingia kwenye utaratibu kwa sababu ndege inaanza kupaa saa 4.
kwenye utaratibu. Okay, okay.
Hata kama walikuwa kwenye hoteli zile za airport, maanake sasa hivi wameshaanza kukaguliwa kwa ajili ya
Ndio.
Check in.
kuanza safari.
Hayo mambo tu ni ya juu ya ujue.
Check in.
Check in
Check in katika ndege za kimataifa ni
Check in.
International masaa 3 kabla.
masaa 3 kabla.
Na kimsingi nimependa kitu kimoja katika swali langu nililomuuliza teacher,
Ndio.
Naam.
kuna athari yoyote walipata kulingana na zile rapsha za hapa na pale?
Yes.
Amesema hakuna rapsha yoyote. Sasa tofauti na vingine, sababu tumesikia CAF wanachunguza lile sakata ambalo limetokea.
Naam.
Maana yake lazima Simba wajihadhari wasije wakayafanya kuwafanya alafu yakatokea mengine baadaye. Si umeelewa?
Yeah, mara nyingi CAF kama situation kama ile huwa wanachunguza vurugu zilizojitokeza, alafu wanakwenda kwenye hitimisho la adhabu ambayo iko wazi, kucheza katika neutral ground au uwanja ambao wanasema ni closed door, kwamba hamtaruhusiwa kuwa na mashabiki hata kama mtacheza kwenye ardhi yenu au mtacheza neutral ground.
Yeah. Ndio.
Sasa kwa amani iliyopo nchini Tanzania siamini kama tunaweza tukafika sisi huko kwenye rabsha.
Maana nimeona kwenye magroup mengine watu wanasema ngoja waje huku, sisi wanyonge, si nini, wengine wanatiana viburi sasa.
Yeah. Yeah, sasa
Sasa isije ikawa shida baadaye.
Takuta jambo hapa.
mimi nitapenda tu siku ya mwisho Kamanda yule huwa na address kuelekea mchezo, taratibu zote za kiusalama zinakaa vizuri,
Ndio. Zifuatwe.
Zifuate.
basi naamini kila kitu kitakaa vizuri.
Na tuko vizuri. Nimemsikia leo mama akihutubia taifa kupitia miaka 60 ya jeshi la polisi kule mjini Moshi kule, amesema tuko vizuri sana katika eneo la ulinzi, yani kwa maana tuko sawa.
Yeah. Ndio. Ndio. Tuko sawa.
Kwa hiyo nafikiri hata haya ambayo tunayazungumza sidhani kama inaweza kawa sehemu ya haiwezi kutokea rabsha pale Pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi kama ujuavyo ni watu wa amani, maana yake rabsha hizo wajiepushe pia.
Ndio. Nchi iko mikono salama. Ndio. Ndio. Ila gusa unase. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa, ndio.
Basi. Sasa hiyo ni taarifa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba.
Lakini kidogo tu
Bado tuko na Tigo.
Yani Ahmed amezungumza kusema kwamba hakuna njia yoyote itakayowavusha wao zaidi ya kushinda.
Ndio Basi.
Yani sare ya kufungana inawaondoa mchezoni.
Sawa, yupo sahihi sana.
Inawezekana hii?
Inawezekana.
Kwa ulivyoona kikosi cha Al Ahli Tripoli.
Yes, Simba alicheza vizuri sana. Naamini kwenye kushinda huku Tanzania na hasa ile imani tulionayo kwamba uwanja wa Mkapa atoki mtu. Lakini kule walikuwa na game plan, yes, walikuwa na game plan ambayo ilikuwa na tahadhari zaidi kwenye ulinzi. Lakini sasa hivi timu ita accelerate kwenye kushambulia.
Sawa.
Ndio maana naona Simba kwenye kutimiza azma ya kufuzu.
Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Ahli Tripoli wakiwa katika ardhi ya ugenini huko Libya. Kwa sasa hivi wako njiani kurejea nyumbani. Sasa hivi kikosi kipo Uturuki na saa 4 watapanda kunako ndege kurejea nyumbani kuhakikisha kwamba wanaanza maandalizi yao vyema zaidi, kuhakikisha kwamba wanacheza mchezo wa marudiano katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kufanya vyema zaidi na kujihakikishia kwamba wanaenda hatua ya makundi. Ahmedally, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, amefunguka na kuweka wazi nini hasa kinaendelea huko, na kubwa zaidi amezungumza safari yao ya kurejea nyumbani wakiwa Uturuki hivi sasa na kutarajia kuwasili hapo alfajiri ya kesho kunako ardhi ya jiji la Dar es Salaam, na ameweka wazi kwamba kitu ambacho kinahitajika mara baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana 0-0 wakiwa ugenini, kubwa zaidi ambacho kinahitajika kwao kwa sasa hivi sio kingine zaidi ya ushindi kwa upande wao. Ahmedally ameweka wazi na kujua kwamba kila mmoja kati yao Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Ahli ana nafasi ya kufanya vyema na kwenda hatua ya makundi kutokana na matokeo ambayo wameweza kuyapata huko ugenini, suluhu ya 0-0. Hivyo kubwa zaidi hawahitaji kuweza kumruhusu Ahli Tripoli aweze kufunga goli akiwa katika ardhi ya Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba wao kama Simba wanaendelea kufanya vizuri na kuendelea kuweka rekodi zao sawa ambazo wameziweka mara nne mfululizo. Tunafahamu wamekwisha kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali kwa kiasi kikubwa wameweza kufika wakiwa kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini zaidi kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo wanaendelea kuziweka rekodi zao sawa na kuendelea kuvuka hatua kubwa zaidi ambazo wanatarajia, hasa wanayoiota kila siku, hatua ya nusu fainali ambayo bado Simba wameitafuta kwa muda mrefu, bado hawajaweza kuipata. Kikosi kipo vyema zaidi na vurugu ambazo zilizoweza kutokea huko katika uwanja mara baada ya kutamatika kwa mchezo hazijaweza kuwaathiri chochote kwa upande wao, na kubwa zaidi amezungumza namna ambavyo maamuzi yataweza kufanya kuhakikisha kwamba wanaenda kuwashtaki Ahli Tripoli kwa kile ambacho kimeweza kutokea, lakini focus kubwa sasa hivi ni kuelekea mchezo wa marudiano kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vyema zaidi kwa upande wao. Asante, maoni yako ni muhimu na utujuze kwa kile ambacho kinaendelea kunako mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wao wa marudiano ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili. Na asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.